Mungu, tuko mbele zako mara nyingine tena leo hii. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunasema asanti. Yesu Kristo, tunaomba kwamba ee Bwana Mfalme, utawale ibada hii na watu wako wakuone Mfalme. Wanaotamani kufanikiwa wafunguliwe na wafanikiwe, wanaotamani kuinuliwa wainuliwe na waangaze, wanaotamani kufaulu wafaulu na wainuke. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ibada hii ni mikononi mwako, zungumza pamoja nasi na nafsi zetu na mioyo yetu na roho zetu. Wewe Bwana ambaye unastahili, tawala na utawale milele na utende mema. Ni kwa jina lako tumeomba na tumeshukuru. Amen. Ibada ya leo nataka nizungumze juu ya vision manifestation. Vision manifestation, utimilifu wa maono, utimilifu wa maono, objectives ama yale ambao tunastahili kufahamu. Jambo la kwanza, maono ni kitu gani? Maono ni kitu gani? Jambo la pili, driving force in a vision, zile nguvu zinakuwezesha katika maono yako. What is a vision? A vision is the ability. It is the ability to think or plan about the future. It is the ability to think or plan about the future in imagination, all with imagination, in imagination, all with imagination, through the help of the power of God, all through divine wisdom, all through divine wisdom. So, a vision is the ability to plan all things about the future through the help of divine wisdom, of divine wisdom. Watu wengi wamekuwa na maono ya kuwa na ndoa nzuri, ya kuwa na maisha mazuri, ya kuwa ambapo wametimiza vitu fulani katika maisha yao, lakini haijawahi timia, kwa sababu watu hawa walikuwa na maono, lakini hawakujua kwamba maono yanahitaji nguvu zingine ama yanahitaji mambo mengine ili yakaweze kutimilika katika maisha yao. Kwa hivyo katika ibada hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, maono yako yaliyofungiwa, maono yako yaliyokufa, leo hii yafunguliwe na maono yako yatimilike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unastahili kufahamu mambo kadhaa in what we call vision manifestation. Number one, write and understand the vision. Write and understand the vision. Andika na uelewe maono hayo. Andika na uelewe maono hayo. Ukisoma kitabu cha Habakkuk chapter number 2 verse 2 ukiendelea, inakueleza mambo ambayo unastahili kufahamu juu ya maono. Maono hayatimii maana unaenda kanisa. Maono hayatimii maana ulisoma sana kwa shule. Maono hayatimii sababu unafahamu zaidi. Maono yanatimia kwa mtu ambaye amejipanga kutimiliza maono yake. Maana maono hayawezi timilika peke yake, lazima kuwe na kitu ambacho tunaita the driving force. Driving force number one, nimesema kwamba write and understand the vision. Write and understand the vision. The book of Habakkuk chapter number 2 verse 2. The Bible says, "And the Lord answered me, write the vision, make it plain on the tablets, so He may run who read it, for still the vision awaits for its appointed time. It hastens to the end. It will not lie. If it seems slow, wait for it. It will surely come. It will not delay. In writing the vision, you have to understand. When you write a vision, that is your drawing board. Hiyo ndio bodi yako ya mchoro. Mwaka fulani unahitaji kufanya nini? Unahitaji kutimiliza nini? Wakati umefanya hivyo, why do you have to write your vision? Ni kwa nini uandike na uelewe maono yako? Jambo la kwanza, to avoid time wastage. To avoid time wastage. Ili kuachana na kupoteza nyakati na muda. Maana kuna watu waliumbwa na Mungu hawaelewi wanatoka wapi na wanaenda wapi. Lakini ukiwa umeelewa na ukiwa umechora vizuri, hautakubali kupoteza muda wako na mtu. Leo hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, may your vision become clear in your mind. Wacha maono yako yafanyike wazi katika mawazo yako, ili uyatambue, ili uyaelewe, na muda wowote uliopoteza Bwana akurejeshee, na Bwana akupee kibali na akupee uwezo. Number two, why do you need to understand and write your vision? Ni kwa nini uandike na uelewe maono yako vizuri? Jambo la pili ni kuwa na muda wa subira. To have built patience or to build patience within you. Ni kujenga kusubiri ndani yako. Kuna watu wanaotamani kufanikiwa kwa maisha, lakini vile ambavyo wanafanya mambo wanahitaji ifanyike kwa haraka. Na stahili ukumbuke, kuna wakati wa kutoa mbegu kwa duka, kuna wakati wa kuandaa shamba, kuna wakati wa kupanda, na kuna wakati wa kupalilia, kuna wakati wa kunyunyuzia dawa, kuna wakati imekomaa, kuna wakati wa mavuno. Kwa hivyo mambo yanafanyika in steps. Usipoelewa hivyo, utapoteza muda wako. Sitamani mtu yeyote aliye chini ya mwavuli huu akapoteze kile Mungu aliweka ndani yake. Hata kama miaka yako imeenda, ninamuomba Jehova aliye mbinguni afungue ghala lake na akurejeshee maono yako, ukaweze kuyaandika vizuri, ukaweze kuyaelewa vizuri, na chochote ulizaliwa kutimiza kitimilike kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, kwa nini uandike maono yako? Ili yakaweze kuingiana na nyakati za Mungu, ili yakaweze kuingiana na nyakati za Mungu. Maana maandiko ambayo tumesoma imetuambia kwamba for every vision has got a godly appointed time. Kwa kila maono kuna nyakati za Mungu ya kutimilika. Kwa hivyo ukiandika, you will follow the steps of God. You will build your spiritual background waiting for God as you are transforming yourself from the physical world in the spiritual world. I pray today in the name of Jesus Christ, may whatever killed your vision be taken away, and may your vision begin to manifest today in the mighty name of Jesus Christ. The vision of greatness, the vision of being a great person, the big vision of becoming a greater business person, may it come to manifest in your life in the mighty name of Jesus Christ. When you understand this, the Bible says in the book of Proverbs chapter number 29 verse 18, maandiko inasema ya kwamba mahala popote ambapo hapana maono, mahala popote ambapo hapana maono, hao watu wanaangamia. Mahala popote hapana maono, watu wanaangamia. Kwa familia ambayo watu wameoana, bibi na bwana, Hawana maono ya kifamilia kwa huduma ambayo watu wameanza huduma, hawana maono ya hiyo huduma, hiyo huduma itaangamia, hiyo biashara itaangamia. Kwa hivyo kila mtu lazima uwe na vision, lazima uwe na maono, maana maono is the driving force of your future life. I pray today in the name of Jesus Christ. If you were born without a vision, may God give you a vision today. May God renew your strength. May God open your mind. May God open your ground. May God reveal himself in you in Jesus' mighty name. Maana ukiwa na maono katika ndoa, hata ukiachwa na Bwana aende kufanya mipango ya kando, aende kufanya usherati na ushirikina, bado unasema wacha nisubiri wakati wa Mungu atarudi tu peke yake. Yule ambaye anamsubiri Bwana si wa kupoteza. Yeyote anayemsubiri Bwana ni mtu ambaye ameelewa, maana kuna wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu ukifika, maono yako yatatimia. Praise the name of the living Lord. Maono, ukichora maono yako hauangalii miaka. Ukiwa na maono yako hauangalii magonjwa. You don't look at challenges. You look at challenges as a stepping stones for you to go to your destined life. Amen. For every destiny to come to pass, to manifest, there must be a man or a woman of vision. There is no destiny will manifest. There is no greatness manifestation without having a vision. Kwa hivyo vision is a spiritual eye through spiritual encounters to manifest in whatever you have been aiming. I pray today in the name of Jesus Christ, as we are approaching the end of this month, may God end everything which was blocking you from seeing your vision. In the mighty name of Jesus Christ, may your ministry be revived. May your life be changed. May you be converted to something tangible in the kingdom of God. Amen. We go to point number 2. Have faith and speak about your vision. Have faith and speak about your vision. Amen. Do you know what it means? In everything you do, the Bible says in the book of Mark chapter number 11, 23 to 24, the Bible says, truly I tell you, if anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, and does not doubt, it will be done for them. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Wakati umeomba, wakati uko na maono, kuwa na imani, jenga imani yako ya kwamba hata kama sijafika pale, mwisho wake lazima nitafika. And speak about it. How do you speak about it? You meditate about it. Unajaribu kutafakari juu yake. Kama unahitaji kwa mfano kuwa na shule, think about your school. Have faith about your school. Begin to behave as a school director or a school founder. Begin to behave as a gospel singer. Begin to behave as a preacher. Begin to behave as an intercessor. Begin to behave as a manager. You prepare yourself in advance and it will come to pass. Amen. You need to have faith. You need to speak about your vision. When you speak about your vision, why do you have to speak about your vision? Number one, to maintain acceleration. To maintain acceleration towards your future goals or your target. To maintain acceleration towards your future goals or your targets. Number two, to avoid misguidance. To avoid misguidance. Misguidance, I mean, kuna mtu anaweza kuja akwambie hii kazi unafanya ni kazi mbaya, hii kazi inafanya inaleta pesa, tufanye hii ya pesa.
Yeye anafanya hiyo, inamletea pesa, maana ako na maono yake. Lakini wewe ukiingia kwa maono hayo utapotea na utaangamia. Kwa hivyo lazima uelewe na lazima uzungumze juu ya maono yako. Number 3, it is to build the reality in the imagination world. To build the reality in the imagination world. Yaani unajenga ukweli wake katika ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa fikira. Halo? Yes. Kuna mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa mawazo, anaiona akiingia bedroom, master bedroom, akiingia bedroom nyingine, akipanda ghorofa ya kwanza, ya pili, akienda nyumba ni kubwa, amejenga hiyo nyumba. Kuna mtu amejenga maono na amejenga kaya ni kwake katika mawazo yake, na chochote ambacho unatafakari and in prayer umekiweka kwa maombi. Maandiko inasema in the book of Job chapter number 22 verse 28 inasema ya kwamba na chochote utakayotangaza kwa maombi kwa kinywa chako kitakuja kutimia. Kwa hivyo ili jambo hilo litimie, lazima uwe umelielewa vizuri na uko na imani nalo. Amen. Number 3, ni kwa nini uliandike na ni kwa nini uwe na imani? Nao number 3, ni kwa nini uzungumze juu yake na uwe na imani? Number 3, to stand out, to face challenges against your vision manifestation. Ili ukaweze kusimama na ukawe imara kinyume na nguvu ambazo zinapigana na maono yako. Amen. When you know your vision, I pray today in the name of Jesus Christ, may your vision come to pass in the name of Jesus Christ. May your vision come to manifest in the name of Jesus Christ. Whatever you have been having, let it come to pass in Jesus' mighty name. The Bible says in the book of Romans chapter number 4 verse 17, the God who gives life to the dead and calls into being things that were not to be. Unaona, Mungu anapeana uhai na anaweka vitu ambazo hazikuwa zinastahili kukua, zinakuwa. Huyo Mungu ako na uwezo. So it is one way of giving life to your vision. That is number 5. You give life to your vision. You give life to your vision. You give life to your vision. Then we go to number 3. Understand God's plan and the purpose upon your vision. Understand God's plan and the purpose upon your vision. God is the founder of everything. Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Maana Genesis number 1 verse number 1, it says, and God created the heavens and the earth. Mungu akaumba mbingu na nchi. Ikiwa Mungu aliumba mbingu na nchi, anafahamu mwanzo wako na mwisho wako. Na maandiko inasema in the book of Revelation, he is the Alpha and he is the Omega. Kwa hivyo lazima uhusishe Mungu na uelewe Mungu anahitaji nini, ako na mpango gani katika maisha yako. Amen. Watu wengine wamepoteza kwa sababu hawaelewi mpango wa Mungu katika maisha yao. Hawaelewi kabisa. Kuna mtu alizaliwa kuwa daktari, leo hii ni mwalimu, sababu hakuelewa mpango wa Mungu kuwa daktari ni kwa nini. Mimi nilikuwa najua nitakuwa mwalimu, lakini sikuwa mwalimu. Ningekuwa mwalimu ningekuwa nahubiria wanafunzi. Kwa hivyo ningekuwa in a good profession but a bad choosing. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuelewa mambo kama hayo ili maono yako yatimilike. Ukielewa mambo kama hayo, the Bible says in the book of Jeremiah 29 verse 11, maandiko inasema, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, your plans to give you hope and the future. That means the foundation of your future iko mikononi mwa Mungu. Msingi wa maisha yako ya baadaye uko mikononi mwa Mungu.
Na ukielewa hivyo, unakaa na tumaini na unaishi na tumaini na unakaa kwa hilo tumaini. It will come to pass. I pray today in the name of Jesus Christ. Receive hope in your vision. Receive greatness in your vision. Let whatever's been fighting you come to pass and you to succeed in the mighty name of Jesus Christ. I prophesy for somebody here. May you find a hope in God. May your plans manifesting now and not tomorrow in the name of Jesus Christ. May whatever you have been aiming manifesting now and not tomorrow in the mighty name of Jesus Christ. May whatever you have been crying for come to pass in a speedy way in the name of Jesus Christ. For God is the King of Kings. Number 4, walk by faith and not by sight. Walk by faith and not by sight. On your own time, you can read the book of Ephesians chapter number 3 verse 20. Inasema ya kwamba now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine. Hiyo inakuja pale number 3. Understand the plan of God and his purpose upon your life. Kwa hivyo ukimuhusisha Mungu, Ephesians 3:20 inakwambia Mungu ako na uwezo wa kupeana zaidi. Kwa hivyo in everything you do in your vision, you need to advance. Amen. You need to advance. Nilikuwa nataka kuskip kitu fulani hapa lakini niweze niwapee. Point number 3. Understand God's plan and the purpose. Kwa nini? Because God is a God of eternity. Is a God of eternity. Is a God of eternity. Number 1. Number 2, God gives more than enough. God gives more than enough. Or the giving of God is limitless. The giving of God is limitless. Then number 3, God is sovereign. God is sovereign. For he said, I am who I am. He is God and he doesn't change. He's a God who is the same yesterday, today, and forever. Now we go to point number 4. Walk by faith and not in sight. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter number 5, verse 7. Maandiko inasema hivi, for we live by faith, not by sight. Praise the name of the living God. Kuna watu wamepoteza mambo yao kwa sababu wameshindwa kuishi kwa imani. Wakati unaishi kwa imani, unaona yale mambo unastahili kufanya kana kwamba yameshatimia hata kama hayapo. Amen. Maisha ya baadaye, maisha ya miaka 20 ijayo, unastahili kuwa unaishi leo kwa imani tu. Unastahili kuwa mahala pale kwa imani tu. Maana katika hiyo imani Mungu ako na uwezo wa kutenda mema, Mungu ako na uwezo wa kuinua. Ukiishi kwa imani, when you live by faith, you will overcome all troubles of life. You will overcome all challenges. You will overcome every pain of the past. You will overcome every struggle. Unashinda mambo yote, unabaki ukiwa juu. Kile kimeshinda watu wengi na kimeangusha watu wengi ni wakati wameshindwa kuishi katika imani yao, wanaishi kwa kile wanaona. Ukiishi umeona kile kiti, ukiishi umeona fulani, utaanza kung'ang'ana na watu badala ya kukaa kwa maombi na kumtafuta Mungu akupee maono ambao ni maono yake, na uishi katika hiyo imani. Amen. I usually say this, no matter how far you have gone, my God will never shame me. At the right time, He will give me access to His kingdom, and I will inherit more than what you have. Amen. Kwa wakati wa Mungu, Mungu anakupa kuliko kile ambacho ulikuwa unatamani. Maana kulingana na yeye, Mungu apeani kitu kulingana na vile unahitaji. Mungu anapeana jitu kulingana na vile ambavyo ameona imani yako iko. Kwa hivyo faith is what gives you the access of the windows of heaven, the access of the doors of heaven. Wengine wamefungiwa milango maana kazi yao ni doubt. Unamwambia utafanikiwa, anasema itawezekana aje? Kwa hivyo mpendwa, Hata kama unapitia mambo magumu, kaeni na imani. Amen. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Yesu atatenda, najua Yesu atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana ametenda, najua Yesu ametenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana ametenda, ametenda Bwana, ametenda Bwana, ametenda Bwana kwa mapenzi yake, ametenda Yesu, ametenda Bwana, ametenda Yesu kwa mapenzi yake. Ndugu yangu usilie, ametenda Bwana. Mama yangu usilie, ametenda Bwana. Mambo ya kuyumba yumba kwa imani yako, ametenda Bwana. Kwa mapenzi yako ametenda, ametenda Bwana, ametenda, ametenda Bwana. Hata kama imechukua muda, ametenda Bwana. Kwa mapenzi yake ametenda Bwana. That should be your faith. Najua Bwana atatenda, najua Bwana ametenda. Hata kama itachukua muda, Yesu Kristo hajawahi chelewa, atatenda mema katika maisha yako. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa kila jambo unalohitaji, mapenzi ya Mungu yaanze kutimia kwako leo. Mapenzi ya Jehova yaanze kutimia kwako leo, kindoa, kihuduma, kikazi, kibiashara, ianze kutendeka kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Ianze kutimia kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuinuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. We live by faith and we walk by faith and we stay in faith and we will be in faith. Point number 5. Point number 5. According to the book of Joel, chapter number 2, verse 28, drive in a godly given vision and a dream. Drive in a godly given vision and a dream. Tembea katika ndoto ama maono yanayopeanwa na Mungu. Tembea katika maono au ndoto zinazopeanwa na nani? Na Mungu. Nataka nikujibu swali hapo. Why do you need to stay or to walk in visions and dreams given by God? Number one, He is the source of prosperity. He is the source of prosperity. He is the source of prosperity. Number two, is the one to establish you. He is the one to establish you. He is the one to establish you. Number three, is a God who knows the beginning and the end. Is a God who knows the beginning and the end. Number four, is a God who remains superior than anybody else here on earth and also in heaven. In other words, is a God of dominion. Is a God of dominion. The Bible says in the book of Joel chapter number 2, verse 20. The book of Joel chapter number 22, verse 28. The Bible says, your old men shall dream dreams, and the young men shall see visions. I quoted slight part of it, but Ningependa ukaweze kuielewa yote vile inasema, ili ukaweze kuelewa ni kwa nini unahitaji Mungu, ni kwa nini unastahili kuweka nadhiri zako, maagano yako mbele za Bwana, maana yeye anaweza mambo yote. Yeye anaweza kukuwezesha ufanikiwe na ufanikiwe zaidi. Watu wengi wamepotea, watu wengi wamepoteza kwa sababu hawatambui na hawaelewi vile Mungu anahitaji katika maisha yao. New King James Version. Joel chapter number 2 verse 28. Nobody who is there. Nilisema mtu anisomee.
Joel 2:28. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on flesh.
Hebu soma kama mtu mwenye amekula lunch.
And it shall come to pass
And it shall come to pass afterward
afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your
Look at that. Pole pole. And it shall come to pass, and it will come to pass. Amen. I shall pour out my spirit. That means without the Spirit of God, you are doing nothing. When you operate in a godly given spirit, God gives you a spirit to guide you. We need the Spirit of God to rule in our businesses. We need the Spirit of God to rule in our offices, in our career, and in whatever we do. Nobody will succeed without the Spirit of God. Nobody. So I pray today in the name of Jesus Christ, may God fill you with His Spirit. A spirit to have spiritual eyes and spiritual ears. A spirit to access the spiritual gates. A spirit to see revelations and visions. A spirit to access the opponents in the spirit. A spirit of prosperity and a spirit of success.
Amen.
Amen. Proceed.
Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams.
Look at this. So that means there's no prophecy and there's no dreaming and there's no visions without the Spirit of God. So let us seek God to fill us every day with His Spirit and to walk in His Spirit. Let us go to point number 6, which says, align your thoughts with God's will. Align your thoughts with God's will. Wekeni mawazo yako yaendanishe ama yaelewane na mapenzi ya Mungu. Ndipo tunaimba, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Ngai wakwa ule iguru, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako, swe mapenzi yako, swe mapenzi yako, mapenzi yako kwa kazi yangu, kwa familia, kule shuleni, kiwa nyumbani. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yanastahili kutimizwa kwako. Ndivyo tunaomba. In the book of Matthew, the Bible says, and may the will of God be done as here on earth as it is in heaven. The will of God. Mapenzi ya Mungu yatimie kama vile mbinguni na hata hivyo hapa duniani. Kwa hivyo ninaomba mapenzi ya Mungu yatimilike kwako na yafanyike kwako na yatendeke kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuke na uangaze kwa mapenzi ya Jehova. Amen. Kwa hivyo inamaanisha Ili mtu kufanikiwa, mtu kuwa tajiri, mtu kuwa na huduma kubwa, si kwa uwezo wake, ni kwa sababu ya mapenzi ya Jehova. Kwa hivyo huyo mtu akienda kwa njia ambazo sio za kiungu, inamaanisha Mungu ako na uwezo wa kumzusha chini. Amen. Aligning with your thoughts with the will of God. Watu wengi wameanza mambo wakiwa peke yao, wamemwacha Mungu mbali. Ukimwacha Mungu mbali, ndoa yako itavunjika. Ukimwacha Mungu mbali, biashara yako itaisha. Ukimwacha Mungu mbali, hautaona kesho yako. Ukimwacha Mungu mbali, hautajua ukipigwa. Kwa hivyo lazima tuelewe na lazima tuamini ya kwamba Bwana ako na uwezo wa kutenda mema kwa yeyote ambaye mawazo yake yameendana na mapenzi ya Mungu. Amen. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uwe mchungaji. Mapenzi yako uwe ni mkulima. Ukulima itakutesa. Nilifanya network marketing nilipokuwa kwa M Global. Nikatoka M Global nikaingia Crowd One. Nikatoka Crowd One tukaanza kufanya mambo ya cryptocurrency. Nikatoka cryptocurrency nikaanza kujaribu kufanya online writing. So katika hizo wakati zote nilikuwa naona yule anafanya online writing amefanikiwa, cryptocurrency amefanikiwa, network marketing wamefanikiwa. Amen. Hapo nimetoka mambo ya kuuza mayai. So I was like, Mungu, hii ndio barabara nafuata. Nikanunua simu nikaanza kufanya kazi. Sasa nasema nitapata pesa. Simu ya kwanza ikaibiwa, ya pili ikaibiwa, sauti ya tatu, unless you will serve me, I will never bless you. Mpaka uniabudu mimi sitakubariki. So nikaamua nikafuata hiyo barabara. Nilipoendelea kufuata barabara nikaingia kwa mateso. Nikaingia kwa mateso, nikaishi kwa hayo mateso. Mpaka Pastor Masi akaanza kuniambia, wewe haukuitwa na Mungu, mimi nataka niende kwa Apostle Ng'ang'a. Ni kama kwanza uko na mapepo. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Sasa bibi yako amekwambia uko na mapepo, unaenda wapi? Na yeye amekwambia mimi nitaenda kwa Apostle Ng'ang'a. Unabaki peke yako. Amen. Na hiyo ilikuwa ni ukweli. Maana washirika tulikuwa na wao wakati huo, matoleo yao ikienda sana ilikuwa inafika 100 shillings. Amen. So na mimi nitoe 100 na huyu atoe 100. So sadaka ni pesa ngapi? 300. Rent ya maeneo hayo ni 80,000. Itatoka wapi kama nyinyi wenyewe hamna? So akawa amezunguka na amechoka. Lakini nikaambia Mungu kitu moja, kama ni mapenzi yako yatimie kwangu, na ikiwa si mapenzi yako nipange safari nirudi kwetu Kitui, niende niishi nikitengeneza mizinga na kutengeneza asali, nikuje Kiambu niuzie watu, niende mahali pengine niuzie watu, at least nisonge na maisha mbele. Lakini kwa ndoto Mungu akaja akaniambia, gari ndio hii, panda mlima na pale kwa mlima nitakubariki. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, usiwahi poteza tumaini lako kwa sababu ya yale unapitia, hata kama ni magumu namna gani, endelea na hiyo safari. Mungu atainuka siku moja, atakubariki. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo leo hii mapenzi ya Mungu yaanze kutimilia kwako leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Mapenzi ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, ya kuishi vizuri na kukaa kwa wema wa Jehova in Jesus mighty name. Point number 6, tusome maandiko, the book of Philippians chapter number 4 verse 8. Whatever is true, noble, right, pure, lovely, think about such things. Hii inakuonyesha kwamba hayo yote yanatokana kwa mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Waibrania, no, Warumi, the book of Romans Chapter number 12 verse 2. Biblia inasema ya kwamba be transformed and by renewing of your mind. So God has the ability to transform you. That is number one. God has the ability to transform you. Mungu ako na uwezo wa kukubadilisha na kubadilisha maisha yako. Number two, God has power to renew you. God has power to renew you. The Bible says in the book of Isaiah, inasema ya kwamba and God will renew your strength, and God will renew your strength. So it is God who has the ability to renew your mind, to renew your vision, to renew everything. I pray today in the name of Jesus Christ, whatever which has been dead in your life, may it be renewed today. Receive a spirit to renew it, a spirit to renew your career, a spirit to renew your gift, a spirit to renew whatever you do. May it be renewed today. Receive a new spirit. Pokea nyota ya roho mpya kwako. Pokea nyota ya roho ya mwanzo mpya kwako. Uinuke na uangaze, maana Mungu ako na uwezo wa kurenew, kujenga na kuinua. Number 7, kila wakati ulizia kwa Mungu. Every time or always inquire from God. Matthew 7:7, the Bible says, ask and it will be given to you, seek and you will find. Kwa hivyo, under that, number 1, why do you have to inquire from God? To avoid laziness or spiritual slumber. To avoid laziness or spiritual slumber. To avoid laziness or spiritual slumber. Point number 2, to maintain your focus. To maintain your focus in the spirit. To maintain your focus in the spirit. Point number 3, to have or to acquire all you need for your prosperity. To acquire all you need for your prosperity. To acquire all you need for your prosperity. It is God who gives power, and He will never give it unless you ask, and you will never access it unless you knock. Amen. How do you knock? You knock by prayer. You knock by fasting. You knock by seeking more of God. I pray today in the name of Jesus Christ, may more of God's kingdom, more of His manifestation, more of His greatness manifest upon you in the name of Jesus Christ. May every barrier in your life be diminished, be taken away in the mighty name of Jesus Christ. May every stone which has been making you not to manifest in your greatness, in your vision, begin to roll out in the mighty name of Jesus Christ. Begin to leave you in the mighty name of Jesus Christ. God is the key, is the master key. May God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom, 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 shalom.